Ushindwe, nimeshajua wewe ni nani. Mimi sirogeki, mimi sirogeki, nina imani, nachoma, natuma moto, natuma moto. Thank you Jesus, fire.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Bwana, hivi maombi gani hivyo? Fire Jesus. Yaani hata vimaombi mangu unapiga hata vinichomi.
Hebu mke wangu, hebu jaribu basi kufanya kitu kimoja basi. Eh? Nikushauri basi kitu kimoja, sawa? Jaribu kuwa mbunifu unapokuja kwa mimi mume wako, unajua kabisa mimi nimelala. Sina mambo hayo. Jaribu basi, yani tafuta staili yako, nijue wewe ni nani unakuja.
Kwanza nimekumisi. Yaani kuna baridi alafu sasa hivi mume wangu watu hawalogeki, watu wanapiga maombi.
Connecting, connecting.
Ah, watu wanachoma.
Hali imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, mume wangu watu hawalogeki.
Pole, ndio maana hata sasa hivi unaungua umepauka mama.
Nimepauka baridi mume wangu. Umeona kile kinjia cha pale mbele?
Eh.
Yaani kile nimepigwa shoti watu wamwaga mwaga madawa yao nakwambia nilikuwa naimba kama nimelewa. Yaani usione hapa nimetua kama kitu gani? Yaani kule nimepata ghadhabu.
Pole. Pole mke wangu, pole sana.
Yeah.
Kwa hiyo vipi nilivyopiga maombi yamekuchoma choma hayo? Fire, fire.
We. Nimecheka eti fire, nateketeza, nimeshakujua.
Sasa umecheka au umeungua naye?
Sijaungua, si ndio maana nimetua hapa ili nikuonyeshe kwamba uwe maombi yako ya uongo.
Kwa hiyo kuchoma kote hamna issue.
Hauna lolote, hauna maombi yote. Unajua nilikuwa pale muda wote ndo nimeshakujua, nitaka nikutetemeshe nikuone mume wangu na imani.
Unajua nimesema nimeshakujua hata sijakujua ila tu ili kesho asirudi anajua amejulikana.
Basi sasa hivi mume wangu nizoe, unajua kule tukikutana na mambo magumu.
Sasa ngoja kwanza mke wangu, basi tu tunaongea vitu ambavyo viko serious sawa. Kwa mfano umeenda kukaba sehemu sawa, umeenda kuroga.
Eh. Eh.
Ukakuta mke na mume labda wanafanya tendo labda ile unaona ni hivi live kabisa unaangalia.
Ah, basi inatosha.